Habari mpenzi mtazamaji wa Mbezi Online TV kupitia kipindi cha Fahamu Zaidi, kipindi ambacho kinakupa mambo mbalimbali ya hususani burudani, siasa, fursa, mambo ya kijamii, yote unayapata kupitia Mbezi Online TV kupitia kipindi cha Fahamu Zaidi. Lakini kama ilivyokuwa kawaida yetu, ni mimi hapa Ntizo nikikuletea vipindi vya burudani. Ndani ya Fahamu Zaidi utaweza kupata kujua, inawezekana ikiwa msanii wako bomba kabisa unayempenda, lakini kupitia kipindi cha Fahamu Zaidi utaweza kumuona na utaweza kujua nani yuko wapi, anafanya nini. Na nitakaye kuletea kipindi hiki ni mimi hapa Ntizu, nikwambie karibu sana niweze kukujuza leo niko na nani katika kipindi cha Fahamu Zaidi. Mpenzi mtazamaji wa Mbezi Online TV, kama nilivyoweza kukwambia leo niko na msanii hapa ambaye nitaweza kupiga naye story. Ni msanii nani? Ni yeye mwenyewe ataweza kujitambulisha ili uweze kujua ndani ya Fahamu Zaidi leo niko na nani.
Naitwa Maua Tego kutoka kundi zima la Coast Modern Taarab. Jomba ni kisiki kisichota majani, wewe kwangu sihiliki wala sigilgilani, ukijiona pilau mwenzio mibiriani, mimi downtown mtoto wa mjini. Hatari.
Jamani mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia hapo, leo niko na Maua Tego kutoka kundi zima la Coast Modern Taarab. Umeweza kumsikia hapo sauti yake ikiweza kutetemesha na kuambia yeye ndio mtoto wa mjini, atishiwi na wala babaishi na wala vinyago. Mambo matamu kabisa. Lakini leo niko hapa tuweza kupiga naye story. Mambo vipi?
Mambo poa.
Niko poa. Vipi harakati zinaendaje?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, mambo yanaenda.
Na kuona mashallah. Maua Tego, na tuko hapa tunazungumza, tumeweza kusikia hapo umesema uko Coast Modern Taarab, lakini wapenzi au kama kumbukumbu zetu zinatupa kwamba ulikuwa katika kundi la ya TMK. Imekuwaje kutoka katika kundi la ya TMK mpaka kuja kwenye Coast Modern Taarab?
Coast ni bendi yangu ambayo yani hata ikiwa nini siwezi kuiacha kwa sababu ni bendi ambayo ndo tulipoanzia na ni bendi ambayo ni ya urithi, ambayo yani ni bendi ya kwetu. Kwa hiyo utazunguka, unajua mambo ukiona sio unarudi nyumbani. Kwa hiyo mimi nimerudi nyumbani.
Sasa tumeona ndio umerudi nyumbani, upo unafanya shughuli zako, lakini Maua Tego ni mwanamuziki kongwe na una mashabiki zako ambao wanakuhitaji na wanakupenda, na unapotoa kazi zako huwa wanakupa ushirikiano. Labda kupitia hili ambayo wewe upo Coast Modern Taarab, labda kwa kuongezea kitu gani labda kilikutoa katika kundi la TMK?
Ya TMK ili kulitokea yani msambaratiko, kila mtu akawa anafanya shughuli zake. Kwa hiyo na mimi nikaamua nirudi nyumbani, mimi na kakangu tukarudi kwenye chetu, kwa sababu sisi bendi tunayo hata tulivyokuwa ya TMK, lakini bendi ilikuwa inaendelea na watu wanafanya kazi, na sisi kuna muda mwingine tunaenda kwenye bendi ya nyumbani. Kwa hiyo kule mambo yalivyokuwa sio, tumerudi tena nyumbani.
Lakini kuna nyimbo hii ambayo kwa sasa hivi naiona kidogo na inasema yani ime hit, inasema midomo, nini mwenye midomo?
Midomo yenu naiweza.
Midomo yenu naiweza. Labda tu tukiweza kuizungumzia hii nyimbo kidogo, kwa sababu naona mashabiki wengi wanaikubali. Labda tuizungumzie hii kidogo. Hii nyimbo hasa ilikuwaje? Yani labda wakati unapewa hii nyimbo ulipokea vipi na uliweza kuitendea haki kiasi hicho?
Nyimbo nilipokea vizuri kwa sababu ni nyimbo nzuri na ni nyimbo ambayo sasa hivi ndo habari ya mjini. Ninavyokuambia habari ya mjini sasa hivi, midomo yenu naiweza ndo habari ya mjini. Kwa hiyo nilipokea vizuri, ina mashairi mazuri na ujumbe mzuri. Nilipokea vizuri kama nilivyopokea nyimbo zingine. Basi.
Au labda katika kupewa nyimbo ulikuwa labda kuna mtu labda ulikuwa unataka umpelekee ujumbe, au labda ulipewa tu na uongozi ukasema bwana nyimbo hii inakufaa Maua Tego uimbe?
Hapana, hiyo sisi ndo kazi yetu kufikisha ujumbe kwa jamii. Kwa hiyo nyimbo yoyote utakayoimba sio kwamba unaimba kwa sababu fulani. Mimi siimbi kwa sababu fulani, naimba kufikisha ujumbe kwa jamii. Sababu nyimbo ina mashairi mazuri na maneno mazuri, hivyo tu nimefikisha ujumbe kwa jamii.
Sasa hivi Maua Tego umesema uko Coast Modern Taarab. Labda katika Coast Modern Taarab sasa hivi kuna nyimbo gani ambayo labda umetoa, au sasa hivi wakati upo huku kuna kazi ambayo unaiandaa ambayo labda mashabiki zako wanaokufuatilia unaweza ukawaambia?
Mashabiki wakae mkao wa kula. Coast kama Coast tuna album tunaiandaa, kuna nyimbo takriban kama 5 hivi. Kwa hiyo yani watu wakae mkao wa kula, yani muda si mrefu linakuja jambo zito sana. Yani wakae mkao wa kula. Yani sijui nitasemaje. Wasubiri, wasubiri, kazi nzuri.
Labda kwa kuongezea kingine Maua, labda mpo Coast umesema Modern Taarab kwa sasa hivi, labda wadau wako na mashabiki zako labda wanaopenda kukufuatilia kujua labda tukitaka kumuona Maua tutaenda sehemu fulani, show zenu huwa mnapiga wapi na wapi?
Sisi siku ya Jumatano tunapatikana pale Bashnet Mtoni Mtongani. Alhamis tunapatikana Google Search Chamanzi Magengeni. Ijumaa tunapatikana Highway Mbagala rangi 3. Jumamosi tunapatikana pale Kiburugwaini na Da Live. Muda mwingine Jumamosi tunakuwa tuna sehemu maalum, mara ya Kiburugwa Da Live tunakuwepo. Jumapili tunapatikana pale Club Scorpion ndani ya Charambe. Yaani wiki nzima sisi hatulali. Unavyoniona hapo umeniamsha usingizini. Hatulali, hatupoi yani.
Unasema Coast imekuja kuamsha popo.
Wewe acha, ndio habari ya mjini huko kote wanaijua, yani huko wanaijua wenyewe.
Lakini wasanii tunawaona wengine wanakuja wanaacha, lakini nikizungumzia Maua ni muda mrefu upo umesimama na bado unawakilisha vyema mziki wa taarabu. Tumeona mziki wa taarabu kidogo umeyumba. Lakini pia wewe unaweza pia ukatuambia kitu gani kiliweza kusababisha, kwa sababu ni mwanamuziki wa muda mrefu na mziki unaufahamu.
Mimi naweza nikasema mziki haujayumba, ila kuna vitu tu vidogo vidogo ambavyo vimeendelea pakati vimefanya uonekane kama mziki wetu umeyumba. Ninavyokuambia Zuu, ukija Coast utasema kweli taarabu watu wanaipenda. Ukija Coast utasema jamani, kwani mimi huko kote nafuata nini? Mbona hii taarabu bado iko juu? Yaani kuna vitu tu vidogo vidogo ambavyo vinatokea labda ndio vinafanya tuonekane kwamba labda mziki umeyumba, lakini mziki wa Coast, mziki wa taarabu unapendwa na watu wanaupenda sana mziki wa taarabu na unafanya vizuri mpaka kesho kutwa. Ninavyokuambia kila siku watu wanatoa nyimbo nzuri, lakini kuna vitu tu vidogo vidogo ambavyo vinaendelea ndio vinafanya labda mziki uonekane uko chini, lakini mimi na imani mziki uko juu sana na mziki unapendwa sana na taarabu.
Sawa. Kingine labda kuna kasumba ipo kwenye mziki wa taarabu. Wengi wanakuambia bwana, wasanii wa taarabu wengi huwa hawapendani. Wasanii wa taarabu bwana, yani wanakaa kimachuki chuki, ndio maana unakuta bendi nyingi zinakufa, bendi haziendelei kwa sababu hiyo. Hili labda wewe unaweza ukalizungumziaje?
Siwezi kulizungumzia sana kwa sababu mimi kama mimi yani mimi ninavyoishi, mimi naishi na watu wote vizuri. Kiukweli huwezi kukuta kabisa nina skendo, sijui Maua yuko hivi yuko hivi. Mimi watu wote naishi nao vizuri. Kwa hiyo sijui kwa mtazamo wa wenzangu, lakini mimi naona tuko vizuri tu.
Lakini ndio sawa, lakini tunaona hiki kitu kipo. Labda unaweza ukasema ndio wewe uko hivyo, lakini hiki kitu yani kwamba watu wengi wanakizungumzia, wanasema kwenye usemi wa watu wengi wanasema kuna kitu kipo ndani yake.
Siwezi sasa kusemea moyo. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna tatizo. Kama kuna vijimatatizo vidogo vidogo vya kawaida kibinadamu, lakini si kwamba labda watu ndo mko hivyo, hapana.
Na kingine huwa watu kuna ile kwamba labda kati ya chuki zile za bendi, umeona tunaona kwamba labda unaweza kukuta Coast Modern Taarab, kuna bendi labda nyingine hizi zile ambazo bendi za taarabu, lakini unakuta wanasema kwamba labda wale wenye bendi wenyewe wanakuwa hawaelewani. Umeona ule umoja ule tuseme ambao wa kuunganisha, labda kinawezekana ikawa labda ndio sababu ya mziki wa taarabu kidogo kuonekana umeshuka. Labda hili labda wewe pia unaweza ukalizungumziaje hapo?
Mimi ndo maana nakwambia mziki haujashuka, mziki uko pale pale. Yaani mimi kauli yangu nakwambia kila siku mziki haujashuka, uongo. Kuna vitu fulani hivi unajua, kama baadhi ya media sisi ndo tuseme labda ndo zinaturudisha nyuma kwa namna moja au nyingine, kwa sababu unakuta kama zamani kulikuwa kuna kipindi cha taarab tu, kimfano mtu yani kama radio media wameweka kipindi cha taarab, zinapigwa taarab, watu wanapiga simu pale, wadau wasanii, mtu msanii anakuja anahojiwa. Lakini sasa hivi unakuta kipindi cha taarab watu wanapiga bongo flavor, watu wanapiga singeli, watu wa kuwahoji mtu Taarabu anaimba Maua au anaimba Khadija Kopa, anaitwa kwenye kipindi cha taarabu, anaitwa msanii wa Bongo Flava anakuja kuhojiwa, au anaitwa msanii wa Bongo Movie anakuja kuhojiwa. Sasa hivyo vitu pia navyo ndo vinatusababisha tuonekane kama mziki umeshuka, lakini mziki upo vizuri na watu wanaupenda. Vitu vidogo vidogo tu ndo vinatufanya tuonekane kama mziki umeshuka, kwa sababu hatupewi nafasi yetu kama tulivyokuwa tunapewa mwanzo.
Labda tu kwa hapo kwa kuongezea, nini sasa unatoa ushauri gani? Kwa sababu nadhani hapa tunavyozungumza unaonekana na wahusika wa hivyo vitu wanakuona, mashabiki na wale wadau pamoja na wadhamini. Labda una kitu gani sasa hapo cha kutoa, ushauri gani ambao unautoa kuwapa ili waweze kulirekebisha jambo hilo?
Mimi nilikuwa nawapa ushauri baadhi ya media, watangazaji, nyinyi ujue nyinyi ndo sisi na sisi ndo nyinyi. Sijui unanielewa nikisema hivyo.
Ni kweli kabisa.
Wote tunategemeana. Kwa hiyo yani mimi ninachokiomba tufanye, tuirudishe taarabu yetu kama ilivyokuwa zamani. Kama unapiga taarabu basi muite msanii wa taarabu, muoji, wapigie simu, waite wadau wa taarabu wanaopenda muziki wa taarabu wahoji. Piga taarabu kama taarabu, kwa sababu sisi unakuta tunapiga taarabu, lakini sisi huwezi kukuta mtu kwenye kipindi cha Bongo Flava akapiga nyimbo ya taarabu hata siku moja. Kama ni Bongo Flava, Bongo Flava. Lakini sisi muziki wetu sasa hivi unachanganywa. Mara imewekwa singeli, mara imewekwa Bongo Flava, mara sijui imewekwa muziki gani. Kwa hiyo ndio hivyo, yani ule muda wetu umekuwa mchache sana, yani wa watu kutusikiliza, na ukiangalia wadau wanapenda, wanatulalamikia huko tunavyofanya mashow yetu. Mbona sasa hivi jamani taarabu haipigwi kwenye maredio kama zamani hivi hivyo. Hizo changamoto tunakutana nazo. Lakini sasa wao wameshika kwenye makali, sisi tumeshika kwenye inashindikana. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaomba jamani tujirekebishe, baadhi ya media, watangazaji, tujirekebishe, turudishe mziki wetu kama ulivyokuwa mwanzo. Mziki unapendwa sana na watu.
Husika ambao wao ndo linawachoma zaidi, kwamba watuambie labda katika hili lipi ambalo wao wanaona ndo linakwamisha mziki wao usiweze kusogea vile inavyotakiwa. Na umeweza kumsikia hapo Maua akikwambia kwamba kitu kikubwa ambacho kinachokwamisha ni hicho hapo. Kwa hiyo wenyewe ambao wahusika wanasikia, basi unaweza kulifanyia kazi hilo likaweza kwenda sawa. Lakini Maua, labda tuje tena katika swali la kizushi. Tupokuwa na Maua tunajua wengi wanakujua wewe ni Maua, lakini wengi hawajui kama labda ni mama wa familia. Nikizungumzia mama wa familia, labda umeolewa, labda una watoto wangapi. Wengi tu wanafahamu Maua Maua, lakini labda kupitia kipindi hiki cha Fahamu pia wanaweza wakafahamu wakapata faida, ah, kumbe Maua yuko hivi na hivi na hivi. Labda hilo unalizungumziaje?
Mimi nimeolewa na mume wangu, na pia sio mvivu katika kutafuta watoto. Na watoto wanne hapa unavyoniona.
Mashallah.
Na mume wangu ndo maisha yangu alivyo hivyo yani.
Haya, Maua, watu wameweza kufahamu kwamba Maua kumbe ni mama, kwa sababu kuna wengine wanasema tunamuona tu Maua, umeona anaimba mziki, labda mwingine haja kuona kwamba mbona tujai kumuona labda akiwa na hali hii, au mbona tunamuona sana tunajua tena tunamuona Maua sehemu zote yuko free kwenye show hivi hivi, lakini mtu hajui kama uko vipi, lakini pia wameweza kupata faida. Labda la mwisho tu la kuongezea au kitu cha kuambia tu mashabiki zako na wadau kwa mziki huu wanaofuatilia kwa sasa hivi, umesema uko Coast Modern Taarab, labda kwa kuongea, labda una lipi la kuambia mashabiki zako na hamasa zaidi hususani na bendi ambayo upo nayo kwa sasa hivi?
Cha kuambia wadau wa muziki wa taarabu au mashabiki zangu, naomba wakae mkao wa kula, na kazi mpya inakuja kutokea Coast Modern Taarab. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, kazi nzito inakuja. Yani wajipange, yani wajipange kupokea vitu vizuri kutoka kwangu. Kama unavyojua Zumi sibahatishagi. Nyimbo zangu mimi huwa zinaishi miaka 800.
Ninakuelewa vizuri. Ni kweli.
Nikitoa nyimbo basi ujue hiyo nyimbo miaka 800, sio nyimbo ya kuimba siku mbili basi watu wakaichoka. Miaka 800 nyimbo zangu huwa zinaishi. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula kusikiliza kazi nzuri kutoka Coast Modern Taarab, kusikiliza kazi nzuri kutoka kwa Maua Tego.
Haya mpenzi mtazamaji, tumeweza kuongea mambo mengi hapa na Maua Tego, umeweza kumsikia akizungumza. Kwa sasa hivi Maua Tego anapatikana Coast Modern Taarab, na pia ameweza kukwambia hapo yeye katika bendi zao, katika bendi yao sehemu gani na sehemu gani wanakuwa wanapatikana na siku gani. Umeweza kusikia. Kwa hiyo kama ni mdau na mshabiki wa Maua Tego kupitia bendi yake ya Coast Modern Taarab, unaweza ukaenda sehemu hiyo ukapata burudani na ukawa pamoja na Maua Tego. Lakini pia umeweza kumsikia hapo akikwambia Ana nyimbo zake mpya ambazo anataka anakaribia kuzitoa kupitia bendi ya Coast Modern Taarab. Kwa hiyo kama ukiwa mshabiki, nadhani utaendelea kumuunga mkono. Nadhani Maua wengi wanaomfahamu huwa akosei wala haribu. Lakini pia mpenzi mtazamaji, kupitia kipindi cha Mbezi Online TV Fahamu Zaidi, nilikuletea habari zote na mambo yote hayo, mazungumzo yote ambayo tulikuwa nayo. Ni mimi ambaye nimekuletea kipindi hiki, niite Aunty Zoo. Nikwambie tu karibu sana kufuatilia vipindi vyetu bomba kabisa vinavyoweza kuendelea kupitia Fahamu Zaidi Mbezi Online TV.